Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Barabara kabisa, tukiwa tunaendelea na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda naungana moja kwa moja na mwanaharakati kutoka nchini Tanzania Hilda Newton akiwa anatupa updates za moja kwa moja katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Tuliishia nafasi au sehemu ya 155 na sasa ni sehemu ya 156. Anaendelea kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, anasema kifungu cha 281 cha CPA amekisoma Katunga hapa kwamba mahakama inaweza kuregulate taratibu zake wakati wa kutekeleza wajibu wake wa jinai. Msifungwe sana na hizi kanuni, maana mnaweza kuregulate procedure zenu. Sasa kifungu cha 282 sio kichaka cha kujificha ili kukiuka sheria na taratibu zilizowekwa wazi. Utaratibu wa kulinda mashahidi umewekwa wazi kifungu cha 194 cha CPA na kanuni za ulinzi wa mashahidi. Huu mwaliko wa kwamba mwache sheria inasemaje, mtafute busara zenu na washauri, msikubali huu mwaliko wa Katunga wa kudharau sheria. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema, wakili wa serikali anasema haki itatendeka tu hata kama shahidi haonekani. Sheria inasema amri yoyote ya kulinda mashahidi haipaswi kuathiri haki ya kusikilizwa kwa usawa. Shahidi ambaye wao hawamfahamu, mimi simfahamu, wao wanamfahamu jina na taarifa zote, mimi sifahamu kuwa usawa upo hapo. Mahakama itaeleza hatua za kulinda mashahidi kwa usawa wa pande zote. Hiki wanachokiomba kinakiuka kanuni ya 6(2) ya kanuni za kuficha mashahidi. Waheshimiwa majaji, yote niliyosema nimeyazungumza kwa kulinganisha na katiba ya Tanzania na sheria za Afrika na duniani kote. Nieleze kwa kina namna sheria zote za kimataifa nimezungumzia suala hili, ila wao hawajajibu hata moja. Hawajajibu kwa sababu hawawajibiki, waheshimiwa majaji, na hawawajibiki kwa sababu ni ya kweli. Tuishie hapo. Kuhusu kanuni kutumika, yani retrospectively, imesema na Katunga kwamba kanuni zote za utaratibu zitatumika retrospectively. Sasa waheshimiwa majaji, kanuni za procedure ambazo haziathiri haki zina retrospective effect. Kanuni za procedure zinaathiri haki, haziwezi kutumika retrospective. Angalieni ukurasa wa 11 na 12 wa hukumu aliyoleta Katunga, inasema if the regulation affect a substantive right it should not operated retrospective. Sasa hapa tunajadili right za to be heard, na kanuni hizo mshtakiwa hawezi kumjua shahidi kuanzia majina na vinginevyo. Kanuni hizi zina affect substantively right. Kanuni zinakiuka haki zangu za katiba, hatuwezi kuziacha hivi zilivyo zikatumika kama wao wanaona ni jambo dogo, walete shahidi wao hadharani hapa, tumenyane naye waone. Anaendelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, hizi kanuni zenu mlitunga kwa ajili yangu na matakwa ya kisheria yanakataa. Sio mnakamata tu, sio mnakamata mtu, mnafungulia kesi halafu baadaye ndio mnaenda kutunga kanuni kwamba tumtungie sheria gani. Wamepitisha hizo sheria zao ili waje kunishtaki nazo. Hilo haliwezekani kabisa. Huyu Katunga anapenda sana kusema mimi naitishia mahakama, labda hajui nashtakiwa kwa kosa gani. Nisipojitetea kwa nguvu zangu zote itakuwaje? If I don't defend myself to the best of my ability itakuwaje? Nisipoibua Hoja haya consequence ni adhabu mpaka kifo. Maisha ni matamu. I'm not ready yet to die. Kama kuna la kusema nitasema tu. Nitatishiaje majaji wa mahakama kuu? Niko gerezani miezi 10, ila ninachokitaka majaji myatimize mambo haya kwa kuangalia uzito wa kesi hii. Naomba kumalizia kwa kusema yafuatayo kwamba hii ni kesi ya mahakama kuu iliyokuwa mbele ya jaji mkuu Mkwizu. Waheshimiwa majaji, mtajiridhisha wenyewe mtakaposoma hiyo kesi ambayo kwamba hiyo kesi haitakuwa ina muhimu uhalali wa hizi kanuni, haitakuwa inahusu uhalali wa mashahidi kutoa ushahidi kwa kificho. In fact iliishia kwa PO, pingamizi la awali, jaji hakutaka kusikiliza. Sasa imeletwa hapa ili iweje? Haina uhusiano wote na constitution ya kanuni na suala la shahidi kutoa ushahidi. Wamemleta hapa ili muone kuwa walishinda hiyo kesi, hawana kingine cha maana. In fact ilikuwa ni kesi ya cyber criminal na sio kesi hii ya uhaini. Naomba mtafakari hoja zangu na mkubali ushahidi usiruhusiwe kutoa ushahidi kwenye hilo boksi kwa sababu zote ambazo nimezieleza. Nataka majaji muone shahidi na mimi ambaye wanasema ni uhaini, nataka nione ni mhoji na anijibu. Pati namba 157 itaendelea kwenye posti inayofuata. Una maoni gani Mwanakeo TV kwa hichi ambacho mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates za moja kwa moja kutoka katika mahakama kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam? Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Rasi Nchimbi anasema haki itasimama, hashtag katiba mpya ni sasa. Lakini Afadha Mapendo anasema hawajajibu kwa sababu hayajibiki, hawajajibu waheshimiwa majaji na hayajibiki kwa sababu ni ya kweli. Wasomi, wakili msomi mwandamizi mbobezi Profesa Tundu Antipas Lissu ameazungumza hapo, amenukuu maandishi ya maneno ya Tundu Antipas Lissu. Lakini Ochu anasema maisha ni matamu, I'm not ready yet to die, kama kuna la kusema nitasema tu. Amenukuu maneno ya Tundu Antipas Lissu. Lakini Gideon Makali anasema yaani nasoma mpaka moyo unauma na unamiminika machozi. Lakini Advance anasema mawe. Lakini Sungura anasema Mungu akulinde Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Alcatel anasema Yeriko amerudishwa tena kwenye boksi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wanatoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton. Jina langu ni Dio TV. Tafadhali shusha ujumbe wako katika sehemu ya comment section, lakini pia adondosha comment yako katika sehemu ya comment section. Tutaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.